Hata kule Syokimau kuna zingine tunafanya huko, hata kule Athi River, hata kule Chumvi. Gavana huyu ni gavana mchapakazi. Nyinyi si mmejionea leo? Tumefanya mambo ya hata kule Sabaki pia tumetengeneza zingine. Gavana si barabara peke yake ameshughulika, mambo ya hospitali amefanya. Mahospitali pale level 4 imejengwa, tumejenga ingine pale Syokimau, tumejenga ingine pale Athi River. Mambo ya afya kama gavana ameangalia, mambo ya title deed. Wakati mimi nilikuwa waziri wa ardhi, tumesukuma na gavana huyu tukahakikisha watu wetu wa pale phase 3 wamepata allotment letters. Tunajua watu hapa phase 1 na pale Kathangaita bado hawajapata, na gavana ameweka mpango thabiti kuhakikisha kwamba watu wetu wa Mlolongo wamepata title deeds ndio waweze kujinufaisha kimaisha. Gavana amefanya kazi, hajafanya? Mambo ya maji, huyu gavana akija hapa Mlolongo ilikuwa na shida ya maji. Gavana amepanga maji imeanza kuingia katika estate zetu. Gavana si amefanya maneno, amefanya, na bei ya maji zimeenda chini na maji imekuwa inapatikana vile inafaa. Amebadilisha sura ya Mlolongo, hajabadilisha? Gavana huyu ni mfanyakazi ama hafanyi kazi? Pale Mumbuni walikuwa wamekuja na kiherehere, ule mtu alikuwa wa kubeba choo, mnamkumbuka? Ule mwenye alifukuzwa, alishindwa na kazi wa kubeba choo kila mahali. Juzi amepita pale Chumvi akasema ati alikuwa anaenda kuangalia choo. Ako na obsession ya choo ingine yenye sijaelewa ni ya nini. Obsession ya mwanaume na choo. Eh? Na anakuja kuongelea gavana mwenye amekalia kiti. Mimi nataka kuambia Alfred Mutua, wewe ukishuka Machakos na ukuje kudharau huyu mama huyu, nakwambia wewe Mutua, wewe sisi tunapita na wewe. Ama namna gani? Watu wa Machakos watapita na wewe. Ukuje Machakos na heshima na sauti ya chini, sababu hapa iko gavana kiongozi na kuna timu ya wanaume na wanawake nyuma yake. Ama watu wa Mlolongo mnasemaje? Kavalũkũ aende asiende? Kavalũkũ aende asiende? Namwambia wewe mtu ya choo, mtu ya choo wewe, wewe ukome kabisa. Hapa iko serikali ama naona gani? Hapa iko nini? Na mama, mahali wewe ulikuwa unakaa ndio mama anakaa, na mahali watu wako walikuwa wanakaa ndio sisi tunakaa, na mambo yako tunayafahamu sana. Ukitaka kutoa suruali tunakutoa haraka, ukitaka kutolewa suruali wewe tunakutoa haraka sana. Huyu gavana chini ya miaka 3 amefanya kazi, hajafanya? Si amefanya kazi huyu? Mimi nikiangalia Wavinya Ndeti naona reincarnation of Syokimau the Great in the blood of Wavinya Ndeti. Sababu ile uongozi ametuonyesha hapa ni uongozi wenye vitendo na maendeleo, ama namna gani? Mtapatia gavana Wavinya tuta? Wavinya Ndeti mtampatia tuta? Hebu nione wale wanasema Wavinya Ndeti tuta, nione, nione, nione. Naye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, si mnajua ndiye anakomboa Kenya? Kasongo akiona Kalonzo anatetemeka, akiona Kalonzo anatetemeka. Unajua ni kwa nini? Ile barabara anasema Kalonzo atajenga pale, tuko na evidence. Mwaka wa 2011 mwezi wa 4 tarehe 11 Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa pale Kibwezi akiwa na the current CS wa trade mwenye anaitwa Lee Kinyanjui. Wakati ule alikuwa waziri wa barabara katika nchi ya Kenya, na walienda kulaunch ile barabara ndio ianze kutengenezwa. Wakati serikali ya Ruto na Uhuru iliingia, wakazima pesa kwa ile barabara. Ndio Ruto anazunguka zunguka hapa akisema Kalonzo hawezi panga barabara. Wacha nikuambie, tofauti ya Kalonzo na wewe ni kama mchana na usiku. Wewe tunakujua miaka yako 40, miaka yako 30, tunaijua inahusishwa na nini. Wananchi wamecomplain, mashamba yao wamelalamika, wananchi wamelalamika kodi na vitu vingine. Kalonzo Musyoka is your alternative. Kalonzo Musyoka is the next, ndiye anakuja kukutoa, si ndio hivyo?